Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, nitaanza ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa tunaona lengo linakuwa sio watu kujitenga na imani, bali watu watajitenga na imani kutokana na matunda ama matokeo ya kusikiliza roho zidanganyazo. Sasa maandiko yanaeleza hapa kwamba wakisikiliza hizi roho zinaongea wakati wote, wakati wote, muda wote, zinaongea kila kitu kwa ajili ya kudanganya, kwa ajili ya kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama unataka kuomba saizi, zitasema omba baadaye. Ni zinaongea tu muda wote, omba baadaye. Ukitaka kuamka usiku zinakuambia lala kidogo. Ni roho zidanganyazo. Hizi ni roho ambazo hazilali wala hazisinzii. Zinaongea na kila mtu pasipo kumwogopa. We ni mchungaji, we ni nabii, we ni mwinjilisti, we ni nani. Zinaongea na wewe hata kama unanena kwa lugha, unafukuza mapepo, yani hazijalishi, zinanena, zinaongea. Kazi yake yenyewe ni kama vile mvuvi anavyotupa ndoano. Anatupa tu, anatarajia anaweza akakunyaka, anaweza akamnyaka samaki anytime. Kwa hata yeye anavyofanya adui, anazirusha tu hizo roho zidanganyazo kwa mtu yoyote, hata kwangu, hata kwako, hata kwa mtu yoyote, anazirusha tu, anaziachilia tu, na kila mmoja anaongea naye kutokana na vile alivyo. Wewe unaweza ukaongeleshwa hichi kwa ajili ya roho ya kudanganya, mimi nikaongeleshwa kingine, lakini yeye anarusha tu hapo. Sasa juhudi na ushindi ni kuzishinda hizi roho zidanganyazo, kwa sababu lengo lake ni kumtoa mtu kwenye mafanikio ya Mungu. Angalia, huu ni mwezi mkubwa sana kwetu, ni mwezi wa kuoverflow, ni mwezi ambao Bwana anaachilia vitu ndani yetu, Bwana anajaziliza vitu, lakini roho zidanganyazo lazima zikae mbali. Zikikaa jirani na wewe, kuna mahali utaisikia overflow kwa jirani. Kwa sababu gani? Kwa sababu zitakudanganya utoke kwenye misingi ambayo kupitia hiyo misingi ndio overflowing inapitia hapo. Anaweza akakudanganya adui ya kwamba usiombe, usisikilize ibada mwezi huu. Sasa kama hautasikiliza ibada mwezi huu, ni nini kinatokea? Kwa sababu ndani ya mwezi huu kuna maelekezo mengi ambayo kupitia hayo maelekezo ndio kuna overflow yako hapo. Inaweza zikaona umesikiliza ibada, zikakudanganya, zikasema usisome neno, usiombe, zikakwambia kabisa usiende sehemu fulani, usiende kwenye ibada, usifanye hiki. Yaani zikakudanganya tu usisikilize hii ibada. Zinaweza zikakudanganya usitoe fungu la 10. Sasa kama hautatoa fungu la 10, utakutana wapi na overflow? Kwa sababu utajikuta katikati ya mwezi umefarakana na Mungu. Mungu hawezi akaachilia overflow kwa sababu alisema wakati umetoka kwenye kanuni. Kwa ni lazima mtu aelewe ya kwamba hizi roho zidanganyazo ni kitu cha kupigana nacho kila siku, na ninakusihi sana, haijalishi tunafundisha nini kila siku, mambo tofauti, somo hili la roho zidanganyazo ulishikilie na liwe sehemu ya maisha yako, kwa sababu hutaachwa kudanganywa hata ukawa vipi, hata ukawa katikati ya maombi ya hatari ya kukemea na kuvunja na kuharibu, atatumbukiza tu kwamba sasa yatosha, umeomba vya kutosha, unaweza ukapumzika kidogo, kipindi ambapo ndio vita imekolea, na unaweza ukajikuta hapo hapo umesema oh, amina amina amina, afu kakaa. Kumbe ni roho zinazodanganya, sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati ambazo hutakiwi kuacha gap hata kidogo, kujiambatanisha na kumsikia Roho wa Bwana peke yake. Hizi roho zitakuwa zinaendelea hata kama Roho wa Bwana anakuongelesha hapa, zenyewe zimekaa pembeni na zenyewe zinaongea. Ni kama watu wawili wanaoongea kwa wakati mmoja, halafu wewe ndio uchague concentration yako ipeleke wapi, umsikilize nani zaidi. Na ndivyo ilivyo. Roho zidanganyazo hazikai mbali, zinakaa hapo. Hazijalishi kwamba Roho wa Bwana anaongea kwamba zenyewe zikae mbali, no. Roho wa Bwana akiwa anaongea na zenyewe zinaongea. Zinahitaji wewe ufanye maamuzi, umsikilize nani. Mfano, kuna namna fulani ambapo kuna miaka ya nyuma nilishawahi kuwa na biashara moja, alafu Mungu akawa amenisemesha kwamba nilikuwa nalipwa kila tarehe 24. Kila tarehe 24 kuna hela ilikuwa inaingia.
Nilikuwa nafanya kazi na watu wa huko nje. Sasa nikiwapelekea content zangu kila tarehe 26 hela inaingia. Sasa siku moja Mungu akawa amesema na mimi ya kwamba hii fedha yote ikija ipeleke kwenye kazi fulani ya Mungu sehemu fulani. Sasa kipindi hicho bado sijawa mchungaji, kwa ile hela ikaja, Mungu akawa amesema na mimi kwamba niipeleke kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya kazi fulani. Lakini kipindi ile hela kwanza ni hela kubwa, tunaongelea mamilioni na mamilioni, sio milioni 2, 10 wala sio milioni 15, ni zaidi, millions of money, na zote zinakuja kwa pamoja. Halafu hizo fedha inabidi nipeleke kwa maelekezo. Nimeambiwa nimpelekee mtu fulani, mchungaji fulani fulani, kwa maelekezo, na ni Mungu amenipa maelekezo. Sasa zimekuja zile fedha. Kabla ya kuja zile fedha, yakanyanyuka baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana, lakini nayo yanafanana fanana kama ya kiroho, lakini yameinuka hapo. Sasa fedha ndio imeingia tarehe 26, ninabidi nifanye maamuzi. Nilizisikia sauti mpaka nikachanganyikiwa. Nyingine zinasema peleka, nyingine zinasema usipeleke, fanya hiki, nyingine zinakuwa fanya hivi, fanya, yani mpaka nikachanganyikiwa. Nikamsihi Roho wa Bwana, nikaambia Roho Mtakatifu, nihakikishie nizipeleke wapi, nihakikishie kwamba je, hichi ninachokifanya ni sahihi. Roho wa Bwana akaniambia peleka. Sauti nyingine usipeleke, usipeleke, usipeleke. Nyingine za peleka, nyingine usipeleke, usipeleke, usipeleke. Sasa ushindi ulipatikana pale ambapo niliamua kufanya maamuzi siku ile ile ya tarehe 26, nikazituma zinakotakiwa kwenda siku ile ile. Halafu mara baada ya kupeleka nikaona kama kuna makofi fulani katika ulimwengu wa roho, kama watu wanalia, wanapiga makofi katika ulimwengu wa roho kwamba yes, well done, umefanya vizuri. Lakini sikuwahi kuwa na experience ya kwamba zile sauti zina nguvu kiasi kile. Sasa ushindi wa zile sauti ni kufanya kwa wakati pasipo kuendelea kuzisikiliza, kwa sababu zinaleta confusion. Haijalishi uko kiroho uko juu kiasi gani, huwa zina confuse. Kwa hiyo hivyo ndivyo ikaendelea. Sasa zenyewe pia huwa zinaweza zikakuachilia kidogo kutokana na misimamo yako, lakini haziondoki wala kukuacha. Zinakuachilia lakini hazikuachi. Kwa hiyo tarehe 26, kila tarehe 26 ilipokuwa ikifika, nilikuwa nauliza Roho Bwana, hizi fedha safari hii nifanyeje? Kwa sababu mimi fedha yangu na Mungu ni fedha yetu. Hatukuwa tunapeana mafungu ya 10. Mimi sikumbuki nimetoa fungu la 10. Fungu la 10 hata kipindi sijawa mchungaji. Fungu la 10 hapana, haiwezekani kabisa. Nilikuwa nasema Mungu, hii hela nimeiweka hapa, niambie nifanye nini? Kwa anaweza akaniambia yote peleka huku, yote peleka huku, peleka. Yaani fungu la 10 kusema sasa hapa ngoja nitenge fungu la 10 la 100,000 ni ngapi? Shilingi 10,000. 120,000, fungu la 10 ni shilingi ngapi? 12,000. Kwa hiyo naanza kutafuta 2,000 iliko kwamba itimie 12,000. Mimi hiyo hapana. Nilishavuka huko. Kwa hiyo nilikuwa mimi na Mungu tunaweza akaniambia okay, 50% peleka huku, 20% peleka huku, 30% zitumie. Na ni za kwangu, nimezifanyia kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Lakini na katikati ya maelekezo yote zilikuwa ni roho zidanganyazo zinapiga kelele. Zinakudanganya kwa sababu gani? Unakuta una hela nyingi zimekuja kwa wakati mmoja, umepewa maelekezo na Roho Mtakatifu ya kufanya, halafu unakuta katikati ya maelekezo yale adui anaweza akakudanganya. Angalia, muda mwingine adui anakuambia hivi, peleka kule. Nako kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Anakuambia peleka kule, lakini ni roho zinazokudanganya kwa sababu hukupewa maelekezo hayo. Uliambiwa peleka hapa, wewe umepeleka huko. Unaambiwa fanya hiki, wewe unafanya hiki. Ni roho zinazodanganya. Kwa zile roho zidanganyazo, usidhani ya kwamba huwa mtu anaji withdraw kirahisi, na kwamba kisha ji withdraw kuna graduation kwamba ameshamaliza hazitamgusa tena. Si kweli, zitamdanganya. Yesu mwenyewe zilimdanganya. Isitoshe mimi, isitoshe wewe. Roho idanganyayo si ilienda mlimani kwa Yesu pale alipokuwa akifunga siku 40, na ikamwambia, ikiwa we ndio mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Imeandikwa. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akasema haikuondoka hiyo roho.
Iliondoka baada ya kuwa amedanganya mara ya kwanza, amedanganya mara ya pili, amedanganya mara ya tatu, anaendelea kudanganya kwa sababu ukimshinda mara moja haimaanishi anaondoka kirahisi, anakudanganya tena. Ukimshinda mara ya pili haimaanishi anaondoka, anakudanganya tena, kwa sababu yeye hachoki. Mpaka alipoambiwa toka kwangu we shetani, alipofukuzwa ndio akaondoka. Lakini hata hivyo bado roho zidanganyazo huwa hazichoki, zitarudi tena, zitakudanganya, zitakwambia fanya hiki. Lengo ni kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Na ndio maana mtu yeyote anayetoa fungu la 10 leo ajiangalie sana, anaweza kadanganywa kesho asitoe. Kuna watu wengine adui amecheza na watu sana. Number 1, anaweza katocheza usitoe fungu la 10. Ukimshinda tu kutoa fungu la 10, anakuja kukudanganya utoe fungu la 10 lisilo kamili. Halafu ukimshinda kutoa fungu la 10 lililo kamili, anakuja na kudanganya mara ya tatu usiwe na mwendelezo. Yaani utoe leo, halafu akwambia hiyo kula, hiyo kula, utatoa inayokuja. Tayari ameshakufitinisha na Mungu. Kwa hiyo adui mara zote ni roho ambayo, roho ya kudanganya ni roho ya adui ambayo inaachiliwa wakati wote bila kuchoka. Unaweza ukawa unaambiwa ndani yako, unaambiwa kabisa kwamba chukua hii fedha ipeleke kwenye kazi ya Mungu, unaambiwa. Halafu ndani unaanza kupigana na ile sauti, halafu roho zidanganyazo zinaanza kukuambia hiyo sio sauti ya Mungu, hiyo ni hisia zako tu, hiyo sio sauti ya Mungu, hizo ni hisia zako, achana nayo. Tayari zinakudanganya. Angalia jinsi ambavyo unaamka kwa shida usiku. Angalia vile ambavyo una plani ya kwamba kesho asubuhi nitaamka. Nitaamka kesho saa 8, nitaamka niombe. Saa 8 ikifika, angalia roho zidanganyazo zinavyoongea. Zinasema lala kidogo, utaamka saa 9. Alafu ukifika saa 9 umetegesha alarm, inakwambia lala kidogo, saa 9:15 utaamka. Unajikuta inakudanganya mpaka saa 12 inafika. Alafu saa 12 ikifika, huu muda wote wa hatari huu ambao ulitakiwa uombe umeshapita, ndio nasema haya, amka sasa. Ukiamka inakuletea tena uchovu wa kuomba. Unaomba dakika moja, inasema inatosha. Ukishaomba dakika moja ilikitosha, unaondoka. Wengine inawadanganya kabisa kwamba omba kimya kimya. Kwa hiyo unakuta mtu amekaa anaomba kimya kimya huko kitandani na anapitiliza analala huko huko. Angalia, kuna nyakati za kuomba kimya kimya, kuna nyakati za kuomba kwa sauti, kuna nyakati ambazo inabidi ujitenge na mazingira yanayodanganya. Huwezi ukaombea kitandani, kuna mazingira yanayodanganya pia. Kwa hiyo lazima uamke, unyanyuke, utembee tembee kwa sababu ya kukimbizana na mazingira yanayodanganya. Sasa haya mambo yote haya mwamini, siwezi nikaongea yote nikayamaliza, lakini naongea kwa mfano wake. Anza kupigana nayo leo. Angalia, fikra za watu nyingi zimekuwa corrupted, zimedanganywa. Mtu anawaza ni Mkristo, ni mwinjilisti, ni kiongozi wa kanisa, lakini anadanganywa kiasi kwamba anatembea kwenye upotofu wa fikra ijapokuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa angalia, unaweza kuwa unatembea kwenye mambo ambayo watu wakikuangalia wanaona mtumishi, lakini je, unachokiwaza, unachokitafakari hakina uongo ndani wa adui? Unaweza kuwa unatafakari mambo ambayo adui ameshapandikiza uongo, hata ufanye nini hauwezi ondoka hapo. Ninataka nimuombe Mungu siku ya leo ya kwamba unapoenda mahali popote siku ya leo, unapoyaanza maisha yako ya leo katika ushindi, unapotembea katika mwezi wa bubujiko wa kujazilishwa overflow, kusiwepo na roho yote itakayokudanganya. Bwana akupe neema ya kugundua ya kwamba haraka haraka hii ni roho inayodanganya, kwa sababu kuna namna ambapo mtu anaweza akadanganya akajua kwamba hapa anadanganywa, ama sijue kabisa akajua kwamba ndio yuko sahihi. Kwa hiyo ninataka Bwana akutetee wiki hii, mwezi huu na kuanzia mwezi huu na kuendelea. Bwana akutetee kwenye zile roho zidanganyazo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anaomba, mapepo yanasema kwamba hivi hapo nadhani unasikiwa, wala hausikii. Roho wa Bwana hayupo na wewe, Mungu amefarakana na wewe, na wakati kumbe uko kwenye maombi yaliyo sahihi. Unaweza ukawa unafanya jambo fulani la kiroho ambalo ni very powerful. Adui anakuambia no, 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 you're doing nonsense. Hauna kitu cha maana unachokifanya hapo. Unafanya tu mambo ambayo hayana maana, hayana sense yoyote, lakini kumbe ndio unaelekea kumshinda adui. Ndio unaelekea kumshinda adui. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu unafanya kazi fulani, au hata kwenye Instagram yako huwa unarusha mistari fulani. Kwa kuwa watu hawalike ama hawacomment, ukaanza kusema hivi hapa sasa mbona najisumbua? Kwa sababu gani? Mbona narusha kwenye Instagram ama kwenye status yangu hamna mtu yoyote anayefaidika? Umerusha mara ya kwanza, ya pili umeacha. Roho ya kukata tamaa ni roho ya udanganyifu. Unajikuta wacha niachane nayo.
Kumbe kipindi hicho kuna watu wawili ambao Mungu aliwakusudia, wanafuatilia na wanapona. Kipindi umeacha, hata watu wanaathiriwa, wanasema Mungu wangu ameacha tena, harushi tena siku hizi. Mimi naweza nikawa natumika hapa, roho zidanganyazo zikaja zikasema kwamba hivi unajua wewe unavyofanya hizi ibada watu hata hawakupendi, watu wanakuchukia, kwanza hata watu hawazisikilizi, watu hata hawafanyi nini. Zinakuja zinaongea, achana nayo bwana, hizi mambo acha, fanya mambo yako, fanya mambo yako. Lakini kama hauna sauti ya Mungu inayokupa moyo na kukuambia no, nimekutuma mimi kwa lengo langu, nimekutuma kwa kusudi langu, mpango wangu hauzuiliwi, ninayo makusudi katika jambo hili, ninao mkono wangu mahali hapa. Kama hautapata kuisikia hiyo sauti, unaweza ukajikuta umeacha plani ya Mungu, umeondoka, umeenda kufanya kazi nyingine. Wangapi wanaambiwa? Kuna mchungaji mmoja juzi nilikuwa napewa ushuhuda wake, mtoto wake mmoja alikuja kuniomba nimuombee, na nikamwambia mwambie nitafute mchungaji. Kwa sababu gani? Tayari alishadanganywa. Yuko vizuri, yuko na waumini wake, ghafla ameamua kuondoka. Akasema mimi naona bora niende nikalime tu huko Kilosa, si wapi nikalime. Sasa ameacha watu huku, ameacha watu wanaohudumia, watu mioyo yao ameielekeza kwake. Yeye anaona kama anachokifanya, mbona kanisa halikui, mbona watu ni wachache, si bora niende nikalime tu Kilosa. Ameondoka, yuko Kilosa, watu wamekaa huku, ni kama mchungaji ameondoka, kondoo ametawanyika, hawana baba, hawana mlezi, wapo tu. Sasa huyu shida ilikuwa nini? Kuna roho, yani ukiona mchungaji amefanya hivyo, ujue zipo roho zilizomdanganya zikafanikiwa, akaondoka. Na wewe hivi leo unayedhani umesimama, pingana na roho zidanganyazo. Unaweza ukajikuta kesho umeacha mahali ambapo mahali pa kuamini, mahali ambapo Mungu anasema na wewe, na ukaambatana na uharibifu. Nataka niombe kwa ajili yako, ili yale mazingira yanayodanganya, kwa sababu kuna mazingira yanayodanganya yanaweza yakaja yakakutoa kwenye kazi nzuri, yakakwambia Mungu anataka uende kwenye kazi nyingine, kumbe ni roho zidanganyazo. Kuna mengine anaweza akakwambia ukae hapo hapo, kumbe Mungu anataka utoke, kumbe ni roho zidanganyazo zinazokuambia ukae hapo hapo. Sasa unahitaji roho ya Bwana atakayekupa maelekezo upingane na roho zidanganyazo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema kwa ajili ya watoto wako hawa, e Mfalme, na kwa ajili ya mtoto wako huyu, kinyume na roho zidanganyazo. Ninaenda kinyume na roho za kudanganya ndani ya maisha yake, roho zinazoenda kumtoa kwenye mpango wako, roho zinazoenda kumtoa kwenye kusudi lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwezi wa kuoverflow, mwezi wa kuzidishwa sana na kuongezeshwa, mwezi wa kujazilishwa sana. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako e Bwana zimfunike mtoto wako huyu. Ninaenda kinyume na roho zidanganyazo, roho za uharibifu, malango ya giza, hila za uharibifu zinazodanganya, ninazifunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaomba yashikilie maisha haya, uyatenge na roho zidanganyazo kwa jina la Yesu. Roho zinazokamata ufahamu na kudanganya, roho zinazokamata mazingira na kudanganya, roho zinazodanganya kutokana na uhitaji, iwe ni njaa, uhitaji wa fedha, uhitaji wa kuoa ama kuolewa, na roho zidanganyazo zikadanganya zikamleta mtu asiye sahihi. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninazing'oa roho zidanganyazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, mawazo yaliyokuwa corrupted, mawazo yaliyoingiliwa na kugafirishwa, ninayang'oa yale mawazo ya uharibifu na udanganyifu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukasimame ukaimarishe maisha haya kwa jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.